Leo katika sehemu yetu hii ya pili ya mahusiano, somo letu hili la mahusiano, leo tuko sehemu ya pili. Kitu ambacho ninakwenda kuzungumza na wewe, fuatana na mimi kwa makini, wewe unayenitazama wakati huu. Katika sehemu hii nitazungumza zaidi na mwanamke, japokuwa pia nitazungumza na wababa pia kwa sehemu. Jukumu la kuifanya ndoa yako iwe bora si la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba ubora wa ndoa yako ama usalama wa ndoa yako unakuhitaji sana wewe, unakutegemea sana wewe. Kwa hiyo hatima ya hiyo ndoa yako iko mikononi mwako, mwanamke unayenitazama. Unaweza kuharibu ndoa yako na ikafa kabisa, au unaweza kuifanya ndoa yako ikaendelea kuwa ndoa bora, hata mkaishi mkawa wazee ukiwa na mume wako huyo huyo na mkaendelea kufurahia maisha ya mahusiano. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema, Mithali sura 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Nyumba inayozungumzwa hapo sio jengo la nyumba ama nyumba yenu nzuri ya kisasa mlionayo. Nyumba inayozungumzwa hapo ni familia yako ama ni ndoa yako na familia kwa ujumla. Kwamba wewe mwanamke, kumbe hatima ya hiyo familia, hatima ya hiyo ndoa iko kwenye mikono yako mwanamke. Wewe unaweza kuijenga ama unaweza kuibomoa. Leo hii wanawake wengi wamebomoa ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Wameharibu ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Lakini mwisho wa siku wanarudi makanisani na kutusumbua wachungaji. Oh, shetani kabisa mchungaji, shetani ni mbaya sana, ameharibu ndoa yangu, niwekee mikono. Lakini si kila kitu kitakuja kwa kuwekewa mikono. Swala la ndoa yako, kuna vitu unatakiwa tu usimame katika zamu yako kama mwanamke na mambo yakae sawa kwenye ndoa. Sasa na watumishi wa Mungu, kwa kweli na sisi hatuna shida. Ukija sisi tutakuwekea tu mikono. Lakini kuna vitabia fulani fulani usipoviacha, bado hata tukikuwekea mikono bado ndoa itaendelea kuwa na shida. Kuna vitabia fulani fulani ukiendelea kuviendekeza, hata tukikuombea bado shida zitaendelea kuwepo kwenye ndoa yako. Kwa hiyo basi, usalama wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Yale mambo unayoyafanya yanaweza kuijenga au kuibomoa ndoa yako. Leo wanawake wengi wamebomoa ndoa zao, na bahati mbaya wengine wamekuja kushtuka wakati kabisa zimeshabomoka, hata kujenga tena haiwezekani. Ni huzuni iliyoje na ni mambo ya kusikitisha sana. Afadhali wengine wanashtuka katika hatua za awali, tunaweza kusaidia ama kunusuru, lakini mwingine anakuja kukumbuka, yani mambo yalishaharibika kabisa. Kwa kibinadamu haiwezekani tena kusaidika unless neema ya Mungu iingilie kati. Mwanamke unayenitazama, unalo jukumu la kuokoa ndoa yako. Unalo jukumu la kuipigania ndoa yako iendelee kuwa ndoa iliyo bora. Na unalo jukumu pia la kumfanya huyo mume abaki kuwa mume wako wewe na sio kuwa mume wa wengi. Leo hii kumekuwa na wababa ambao wapo kwenye ndoa lakini wana vitu vingine pembeni vinaendelea. Kwa nini? Si kweli kwamba kila baba ambaye ameacha kuwa mwaminifu kwenye ndoa ana mapepo. Najua wengine wao wana mapepo. Kuna mijibaba nayo ina mapepo kabisa, imevamiwa na shetani, haitulii kwenye ndoa. Hata mke akijitahidi vipi, bado yeye macho yake yako juu juu tu. Mimi sizungumzie hao, lakini mimi nazungumzia kuna watu wanashindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu imefika mahali mwanamke amekuwa ni mwiba, mwanamke amekuwa ashikiki. Baba anaporudi kazini, mwanamke anamdaka na maneno juu kwa juu, baba hata hajakaa. Baba hajakaa sawa sawa, mara kaelezwa hiki, mara kafanywa. Yaani mwanaume hawekewi maji, hakumbuki kupewa chakula, anafika tu nyumbani anadakwa na maneno. Na hii ndio limekuwa tatizo wa baba wengi, hata kama ikitokea amemaliza mambo yake mapema au ametoka kazini mapema, kama ni mfanyabiashara amemaliza mapema biashara zake, bado atarudi usiku mwingi nyumbani. Kwa nini? Anaogopa kero atakazokutana nazo nyumbani. Sasa kwa nini umfanye mume wako aone ni kero kurudi nyumbani, wakati inatakiwa mume wako hata kama anatoka kazini, kuna watu wamemkera, kuna watu wamemsumbua, kuna watu wamemhuzunisha, anatakiwa akimbilie nyumbani ili aje apate faraja kwa mke wake. Lakini leo hii wanawake wengi wamekuwa hawafanyi hayo mambo, si wote, si wote. Lakini huyu mwanamke anapofanya hayo mambo hajui kwamba mbele ya safari itamgharimu. Mwisho wa siku anakuja kushtuka mambo yameshaharibika. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mwanamke unahitaji kuwa na maarifa, ikiwezekana jiombee, lakini wakati mwingine wewe mwenyewe tumia tu akili ambayo Mungu amekupa kuifanya ndoa yako iendelee kuwa bora na mfano wa kuigwa. Hebu ona katika kitabu kile cha Yeremia, ukisoma maandiko matakatifu sura ile ya Yeremia sura ile ya 31 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: Mungu amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake. Je, unamlinda vipi mume wako? Unamlinda kwa kupekua pekua simu yake, kwamba alikuwa na chati na nani WhatsApp, leo kachati na nani Facebook, kampigia nani, katuma message kwa nani? Ndio ulinzi unaozungumzwa? Huo sio ulinzi my dear. Sana sana utakufa na pressure kabla ya muda wako. Ukianza kufanya hizo biashara utajifia tu na pressure, maana mume mwenyewe unapekua pekua wakati unamjua kabisa sio mwaminifu, utakufa na pressure. Lakini kuna waume ni waaminifu, hata ukishika simu yake hakuna shida, wapo. Mmoja wapo akiwa ni mume wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama unajua mume wako sio mwaminifu, usiguse hiyo simu, utakufa na pressure. Maana unaweza kuona vitu vya ajabu ajabu. Ulinzi sasa anaozungumza Mungu, maana yake ni wewe mwenyewe utamlinda mume wako kwa kumwombea, lakini haitoshi tu kuomba peke yake. Fanya vitu ambavyo vitafanya mume wako atulie hapo. Fanya mambo ambayo yatamkamata mume wako, akili yake yote itabaki kwako. Mimi naamini unaweza. Hebu pata picha. Kulikuwa na mabinti wangapi waliokuwa wanamnyemelea wakati ule mlipokuwa mnaoana? Walikuwepo wadada wengi, wengine walikuwa warembo kuliko wewe, wengine walikuwa wanajua kujipodoa kuliko wewe. Lakini moja kwa moja kuna vitu ambavyo alipofika kwako alisema, wow, hakika huyu ndiye ninatakiwa kuwa naye maishani mwangu. Akaamua kutulia kwako na akaamua kutangaza nia ya kukuchumbia wewe na mwisho wa siku kufunga ndoa. Maanake kuna vitu vilimvuta kwako. Kwa nini leo umeacha kufanya hivyo vitu? Kwa nini leo umekuwa mzembe? Hebu ninakuonya katika jina la Yesu. Mwanamke, simama katika zamu yako. Tuponye ndoa zetu. Wakati huu kwa kweli kumekuwa na shida nyingi kwenye ndoa. Mimi naumia, sipendi. Sipendi. Hebu tuponye ndoa zetu, ili hata ikitokea ni yeye mwenyewe ameamua kwa sababu ya ushetani wake ulio ndani yake, hapo hutakuwa na hatia, lakini usiharibu ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako. Ninakupenda mwanamke mwenzangu, na ninakutakia kila laheri katika kuijenga ndoa yako na mahusiano yako yawe bora. Katika somo linalofuata nitazungumza zaidi na baba pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.